Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutajifunza aqsamu naskhi. Yanqasimu an-naskhu bi'tibari an-nass al-mansukh ila thalathati aqsamin. Inagawika naskhi kwa kuzingatia nasi iliyofutwa, nasi ambayo hukumu yake imefutwa muda mwingine ikabakia tilawa, au ikawa imeondoshwa lafdhan wa hukman, au ikawa imeondoshwa lafdhi lakini hukumu yake inabakia. Hii ni an-nassu al-mansukh. Maana yake kuna an-nasikhu wal-mansukh. Hii iliyobadilishwa au iliondoshwa inakuwa katika mafungu matatu. Al-awwalu ma nusikha hukmuhu wa baqiya lafdhuhu. Kuna an-nasu al-mansukh, kuna ambayo nusikha hukmuhu, hukumu yake imefutwa, wa baqiya lafdhuhu, na lafdhi yake bado ipo. Maana yake watu wanaendelea kusoma lile tamko na wanaendelea kupata thawabu, lakini hukumu yake haifanyi kazi. Wa hadha huwa alkathiru fil Qur'ani, asema na naskhi ya sampuli hii ndiyo nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Mithaluhu, mfano wake, ayatal musabara, aya mbili ambazo ahlul ilmi wameziita ni aya za kuonyesha kuvumilia, aya za musabara na athabat katika vita bila kukimbia. Wa huma qauluhu ta'ala, nazo ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atayn. In yakum minkum, wakipatikana miongoni mwenu, 20 sabiruna mujahiduna, wapiganaji 20 wenye subra, yaghlibu mi'atayn, wana washinda maadui na makafiri 200. Manake kama ni 20 kwa 200, kila mwanajeshi atakiwa akamate maadui wangapi? 10. Kwa hali yoyote ile, na hatakiwi kukimbia pamoja na idadi kubwa ambayo kawajibishiwa apambane nao, ima awashinde au washindwe. Al-aya ay iqra'i al-aya au akmil al-aya. Nusikha hukmuha, aya hii iliyotangulia imebadilishwa hukumu yake au imefutwa hukumu yake, biqaulihi ta'ala, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa. Al'ana, sasa, khaffafa Allahu ankum, Allah amewakhafifishia, Allah amewapunguzia, wa alima anna fikum dha'fa, na amejua kwamba kwenu nyinyi kuna dhaifu. Kila mnavyozidi kupambana na umri unavyokwenda, huwa mnapata unyonge, mnachoka na dhoofu. Sasa kwa kuwa kuna hali fulani ya kudhoofu, nguvu zinamalizika, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain, ipatikana miongoni mwenu wanajeshi 100 waumini Waislamu wenye kusubiri, yaghlibu mi'atain, basi wanawashinda maadui 200. Manake hapo ni mmoja kwa wawili. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain biidhnillah, na endapo watapatikana miongoni mwenu wanajeshi 1000 waumini wenye subra, Yaghlibu alfaini, wanawashinda maadui 2000 biidhnillahi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ma'a sabirin, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa ukiangalia aya iliyotangulia imefutwa hukumu yake, lakini bado tutaisoma, tuwapata thawabu kila herufi moja thawabu 10 au ila adhaafin mpaka 700 dhifin ila adhaafin kathira, lakini hukumu yake haifanyi kazi kwa sasa. Kwa hiyo ikaja hii iliyotangulia ni annasikhu, iliyokuja baadaye ni annasikhu, nasi yake iliyotangulia ni almansukh. Wa hikmatu naskhi alhukmi duna lafdhi, na hikma ya kubadilisha hukumu pasi na tamko, maana tamko bado lipo. Baqa'u thawabi tilawa, ni kule kubakia thawabu za tilawa za usomaji bado inaendelea. Pia watadhkiru umma, na kuukumbusha umma bihikmati naskhi, hikma ya an-naskhi, kuwa moja katika hikma ni atakhfif, kwa kuwa inawezekana ikatolewa hukumu ngumu ikaja nyepesi. Yote hayo ni moja ya kuonyesha hikma ya an-naskhi, kuwafanyia umma wepesi baada ya kuwa na kubadilikwa na hali fulani au mazingira fulani ambayo yamewapata. Athani, aina ya pili, manusikha lafdhuhu wa baqiya hukmuhu kaayati rajmi. Mfano wa pili ni nasi ambayo nusikha lafdhuhu, lafdhi yake imeondoshwa, wa baqiya hukmuhu, na hukumu yake bado ipo, kaayati rajmi, kama aya inayozungumzia arrajmu, kumpiga aliyezini hali ya kuwa ameoa au ameolewa, kupigwa mawe mpaka afe. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika Suratu Nur unakuta ile lafdhi yake imeainishwa pale, hukumu ya aliye zini hali ya kuwa ni mtu mzima ameoa au kaolewa, hukumu yake inafanya kazi, lakini aya yake imeondoshwa, imefutwa. Faqad thabata, kwa utafanya marejeo katika tafsiri ya Ibn Kathir na Imam Tabari pia utaangalia kule utakuta lafdhi yake imeainishwa. Kwa hiyo utafanya utafiti huo kisha tuletee. Faqad thabata fi sahihaini, hakika imethibiti katika sahihi mbili, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar mtoto wa Khattab Allah amridhie, qala, amesema kana fima anzala Allahu ayata rajmi, ilikuwa miongoni mwa aya au Qur'ani ambayo ameiteremsha Allah ni ayata rajmi. Asema faqara'anaha, tumeisoma aya hiyo, wa aqalnaha, na tukaitambua, wa wa'ainaha, pia tukaihifadhi aya hiyo. Wa rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akapiga mawe Mtume alayhi salatu wasalam. Wa rajamna ba'da, na pia sisi tuwapiga mawe baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam kutumia aya hiyo. Fa akhsha in tala bin nasi zamanun an yaqula qailun wallahi ma najidu rajma fi kitabillah fayadhillu bitarki faridatin anzalaha Allah. Umar yasema fa akhsha, naogopea, in tala bin nasi zamanun, endapo zitarefuka kwa watu zama, an yaqula qailun, naogopea kusema mwenye kusema, wallahi, naapa kwa Allah, ma najidu rajma, hatukuti aya ambayo inaelezea hukumu ya kupiga mawe, fi kitabillah, ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fayudhillu, ikawa ni sababu ya wao kupotea, au fayudhillu, wakapotea, bitarki faridhatin, Kwa kuacha faradhi anzalaha Allahu, ambayo Allah kaiteremsha. Fau ni fau sababia. Wa inna rajma fi kitabillahi haqqun, na hakika kupiga mawe ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, ala man zana, kwa juu ya aliyezini. Idha ahsana min arrijali wan nisa'i, pindi akiwa ni muhsan, maana yake amehifadhika, ameshaoa au kuolewa, ikiwa ni mwanamme na mwanamke. Waqamatil bayina, na ushahidi ukasimama, huyu basi atapigwa mawe mpaka afe, na ushahidi wa watu wanne ambao wanashuhudia kamba ikitoka kisimani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Au kana alhablu au al-i'tiraf, kwa maana bayina ikisimama, mashahidi wameona, au kana alhablu, au ithibiti kamba, maana yake ionekane kamba inatoka kisimani, au al-i'tiraf, au kukiri mwenyewe yule aliyefanya tendo hili akaja kukiri mbele ya hakimu, basi atasimamishiwa hadi ya kupigwa mawe mpaka afe kama atakiri mwenyewe. Kwa moja katika njia za kuthibitishiwa mtu hukumu ni kukiri juu ya kosa ambalo amelifanya. Kwa Umar asema na hofia hii hukumu huenda watu wakaja baadaye wakasema haipo, lakini ipo. Hadithi ni nambari 6441 katika Sahihi Bukhari na 1691 Sahihi Muslim, kama ilivyoashiria kwa ishara ya mim na kha. Wa hikmatu naskhi lafzi duna alhukmi, na hikma ya kubadilisha tamshi pasi na hukmu, ikhtibaru lumma fil amali, ni kuutahini umma katika kufanyia kazi. Je, watafanyia kazi kile ambacho wanakiona, au hata kama hakipo watafanyia kazi? Ni sehemu ya imtihana wa ikhtibaran wa ibtilaan. Ikhtibaru umma, kuutahini umma fil amali bima la yajiduna lafdhahu fil Qur'ani, kuutahini umma kufanyia kazi kile ambacho hawakuti tamshi lake ndani ya Qur'ani. Pia wa tahqiqu imanihim bima anzala Allahu ta'ala, na kuhakiki imani yao, kutaka kuona imani zao ziko vipi juu ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha, au kwa sababu ya kilichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ni sehemu ya mtihani. Aqsa hali yahudi, kinyume cha hali ya Mayahudi, alladhina, ambao hawalu, wamejaribu katika wakati wao, katma nasi rajmi, kuficha aya ya kupiga mawe fi Taura, ndani ya Taurati ile aya wameificha na kuiwekea alama kuwa aya hii haipo. Huwa kuna kalamu zinatumika kuweka wino pale juu na kufuta ile aya moja kwa moja, kama ni maka pen. Kwa hiyo wao wameiondosha moja kwa moja ile aya, kwa kuwa walikuwa wana tabia ya kubadilisha baadhi ya hukumu zile ambazo wanaona zitawazidi, maanake zitawashinda kutekeleza, wanazifutilia mbali. Kwa walijaribu kufanya hivyo. Kwa ndio maana Umar akahofia sana kuwa na hofia katika umma sasa ikapatikana watu wa sampuli hiyo. Athalithu ma nusikha hukmuhu wa lafdhuhu, ni nasi ambayo imeondoshwa hukumu yake na tamshi lake. Kanaskhi ashri arrawdaati, kama vile kuondosha hukumu ya manyonyesho 10 asabiq fi hadithi Aisha radhiyallahu anha. Tujifunza kuwa ilikuwa nasi ipo katika hiyo Suratun Nur ambayo inaelezea kuwa yule ambaye umenyonya naye ziwa moja, ili iwe ni haramu kumuoa, pia kumuoa mama yake na bibi yake kwenda juu, basi ni pale ambapo atanyonya manyonyesho 10. Na manyonyesho 10 kama tulivyosema, atakiwa anyonye mpaka achoke, manake anyonye mwenyewe mpaka limlegeze, alale huko, na hesabiwa sindi la kwanza hili, kisha siku nyingine mpaka ifikie 10. Baadaye Ikabadilishwa hii hukumu ya manyonyesho 10 ikawa ni matano, na ndiyo tuko nayo mpaka leo matano. Akinyonya mtu ziwa la mama wa mtu na akawa kwa bahati yule mama ana kijibinti, au wewe ulikuwa ni mtoto wa kike na kuna mwanamume pale ndio mwenye mama yake, mkanyonya ziwa moja yakiwa matano, basi baada ya kumalizika haya matano ni haramu huyu dada kumuoa kwa sababu ni ndugu yake katika kunyonya. Kwa hiyo hizi aya zote za manyonyesho 10 zilikuwepo na matano pia zilikuwepo, lakini zimeondoshwa lafdhi yake. Hii imeondoshwa lafdhi na hukumu, ikabakia matano ambayo lafdhi imeondoshwa lakini hukumu bado ipo mpaka leo. Hii ni aina miongoni mwa aina za an-naskhu, hasa katika ile an-nasu al-mansukh. Wa yanqasimu an-naskhu bi'tibari an-nasikhi, inagawika naskhi kwa kuzingatia an-nasikh arba'atu aqsamin, ina mafungu manne, kuzingatia kile chenye kubadilisha ile nasi ambayo imekuja kuchelewa, iliyokuja kufuta mwenzake, nayo inakuwa na hali nne au ina mafungu manne. Al-awwalu naskhu al-Qur'ani bil-Qur'an, ni kubadilisha hukumu ya Qur'ani kwa Qur'ani. Wa mithaluhu ayat al-musabara, na mfano wake ni aya ya musabara ambayo tumetangulia kuisoma, ile ya 1 kwa 10 baadaye 1 kwa 2. Athani naskhu al-Qur'ani bisunna, kuibadilisha hukumu ya Qur'ani kwa kutumia sunna. Manake hukumu imethibiti ndani ya Qur'ani, kisha ikaja sunnatun nabawiyya ikabadilisha hii hukumu au kuiondosha moja kwa moja. Sheikh asema walam ajid lahu mithalan salima. Sheikh baada ya kufanya bahthi asema sijapata kwa mfano ambao nas ya Qur'ani imebadilishwa na sunna, mfano ambao umesalimika moja kwa moja, asema sijaupata. Lakini namba moja huku asema hadithu Aisha asabiq fi al-ashri radhaati dhahiruhu anna al-Qur'ana nusikha lafdhuhu wa hukmuhu bisunna wa huwa dhahirun liman ta'ammalahu wa huwa madhhabu al-jumhur. Asema sijapata mfano ambao ni umesalimika, ambao ni moja kwa moja, ambao haona shaka, lakini anasema hivi, hadithi ya Bibi Aisha iliyotangulia inazungumzia fil asr radhaati, dhahiru dhahiri yake anna alqur'ana, kwamba Qur'ani nusikha lafdhuhu wa hukmuhu, imebadilishwa lafdhi yake na hukumu yake bisunna, kupitia hadithi. Wa huwa dhahirun, na hii ni dhahiri kwa kupitia nini? Liman taammalahu, kwa ambaye atafanya taamul na tarawi na tafakkur katika hili atajua kwamba kilichobadilisha ni sunna, ni Qur'ani imebadilishwa na sunna hukumu yake. Wa huwa madhhabu aljumhuri, na madhhabu ya jumhurul ulama. Kwa nini? Kama ni hadithi ya Bibi Aisha, manake ameisikia kwa Mtume na Mtume kaisimulia, itakuwa ni sunna ndiyo ambayo inakuja kubadilisha nini? Kubadilisha hukumu ya Qur'ani kupitia sunna, kwa sababu hadithi Bibi Aisha imethibiti. Anasema lakini kwa ambaye akisoma hadithi hii atafanya ataamul, ndiyo atagundua kuwa kuna kilichofanyika kwa mujibu wa sheria yetu. Athalith, naskhu sunnati bilquran, kubadilisha hukumu iliyothibiti kwa sunna kupitia Qur'an. Maana Qur'ani ndiyo ambayo imebadilisha hukumu ambayo imethibiti kwa hadithi sahihi, Qur'ani ikaja kuibadilisha ile hukumu yake. Mithaluhu naskhu istiqbali baiti al-maqdis athabit bisunna, ni kubadilishwa hukumu ya kuelekea Bait al-Maqdis ambayo hukumu hii imethibiti kupitia sunna. Kabla ya mtume kuelekezwa Baitullahi al-Haram, alikuwa anaelekea Al-Baitul Maqdis iliyokuwa Palestina. Na hukumu hii ya kuelekea qibla imethibiti kwa kupitia sunna. Nitawapa kazi, mtarejea Taisirul Allam mkanitafutie ni miezi mingapi ambayo Mtume alielekea Baitul Maqdis. Baada hapo ndio kibla kikageuzwa wakati ameshahama kutoka Maka kwenda Madina, na baada ya kufika Quba baada ya siku 7 akajenga msikiti pale, ndio kibla kimebadilishwa pale Quba. Wakati wako katika ibada ikaja amri pale pale, wakageuka kuelekea Baitullahi al-Haram. Kwa hiyo kazi ni kutafuta ilikuwa ni miezi mingapi. Marji, msiende mbali, Taisirul Allam, nitafutie ni miezi mingapi tu ambayo alielekea huko na baadaye ikabadilisha qibla. Biistiqbali al-Ka'bati thabit biqawlihi ta'ala, kwa kubadilishwa Baitul Maqdis kuelekezwa aelekee Baitullahi al-Haram al-Ka'batul Musharrafa iliyothibiti kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tumeona kugeuza geuza kwako uso kuelekeza mbinguni. Na wakati huo alikuwa anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambadilishie qibla, kwa kuwa Mayahudi walikuwa na jeuri moja, kwa kuwa wanadai kuwa Baitul Maqdis Palestina ni ya kwao, basi wanasema huyu mtume anajidai ni mtume wa Mungu, mbona aelekea upande wetu kwenye ibada zake, kwenye mji wetu? Kwa mtume lile huwa la mkera, kwa nini waniseme hivyo? Kwa ile kero akawa kila siku anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anatuthibitishia qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunaona kugeuza geuza kwako uso kuelekeza mbinguni. Qad nara ni khabar, kwa kuwa labda una shaka kidogo, imekuja taukidi moja, qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Sasa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kuelekeza kibla ambacho unakiridhia. Sasa kuanzia leo fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu huko. Kwa hiyo waliokuwa Makkatul Mukarrama watakiwa waelekea Ainul Kaaba, manake Al-Kaaba yenyewe ndio maana wanaizunguka. Waliokuwa huku wanaelekea huku hivyo, lakini waliokuwa mbali wanaelekea jihatu Al-Kaaba. Sawa sawa, huo umepatia ukisema niki tembea nitagonga kwenye Al-Kaaba, sawa sawa umepatia hujapatia, lakini upande wa kuelekea ni huu. Na kusema ni ngoja nijaribu ku mwendo na ndege yangu nikifika niangukie kwenye, naweza kufika huko pembeni kabisa. Kwa hiyo cha msingi uelekee wapi? Al-Kaaba ilipo, si lazima uelekee Ainul Kaaba. Waliokuwa Maka ndio waelekee Ainul Kaaba, sio jihatu Al-Kaaba. Kwa hiyo ikabadilishwa hukumu ya kuelekea Baitul Maqdis kupitia Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni hali ya tatu ya an-naskhu bi'tibari an-nasikh, mafungu yake ni manne. Kwa hiyo akija swali pia kwenye mtihani atakwambia udhkur aqsama an-naskh bi'tibari an-nasikh, hatakuacha hivi hivi, lazima akubainishie bi'tibari al-mansukh au an-nasakh al-mansukh atakubainishia, na kama ni an-nasikh atakubainishia hivyo, ili ujue kipi cha kukijaza. Arabi'u naskhu sunnati bisunna, kubadilisha hukumu iliyothibiti kwa sunna kwa sunna mwenzake. Mithaluhu qawluhu ta'ala, na mfano wake ni kauli yake Allah hali yako imetukuka. Mtume alayhi salatu wassalam, kuntu nahaitukum anin nabidhi fil awiya fashrabu fima shi'tum wala tashrabu muskira. Mtume asema kuntu nahaitukum, ilikuwa nimewakataza anin nabidhi. Annabidhu, Waarabu huwa kufaru Quraishin walikuwa wana tabia ya kuchukua tende hii unayoiona wanaiweka ndani ya maji kwa muda wa siku 7.
Ikawa ndani ya muda wa siku 7 wakitumia yale maji yake tayari ni kilevi. Sasa Mtume alikuwa amelikataza hili fil awiya, kuweka ima kutupa kama ni tende au kuweka kitu ambacho kwa muda fulani kitabadilika kuwa pombe. Ilikuwa amekataza hivyo, manake kuweka ima kwenye sufuria au vyungu vile vya udongo, ilikuwa amelikataza hilo. Lakini baadaye asema fashrabu fima shi'tum. Kwa hiyo kipande anin nabidhi fil awiya ikaja nasi ndani ya nasi, fashrabu fima shi'tum, kunyweni fima shi'tum, mnachokitaka, lakini wala tashrabu muskira, wala msinywe kilichokuwa kimesha kuwa chalevesha, msinywe. Na kushaonja tayari, labda ni maji yako ya mua uliweka muda mrefu, siku zako 6 7, ukionja vinalewesha, achana navyo, bado viko vizuri kama juisi, wewe piga, hakuna shida. Kwa hiyo ikaja nasi kubadilisha hukumu ambayo imethibiti kwa mazingira hayo. Na pia kuna ile hadithi nyingine, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa nasi ambazo nakuta hadithi hiyo hiyo moja kuna nasikh na mansukh ndani ya kipande kimoja cha hadithi. Na maana yake ni kwamba inaonekana upande wa tarehe kuwa kilichotangulia kimeanzia hapa mpaka hapa, hiki kimekuja nyuma, lakini kikachanganywa sehemu moja. Sasa inaonekana maudhuni ni moja katika masail ya ulumul hadith. Hii ni baadhi ya maelezo ambayo yanahusiana na namna hukumu inavyobadilishwa kwa kuzingatia chenye kubadilisha au chenye kuondoa na kutoa hukumu ya zamani kuleta hukumu mpya. Nukta nyingine, hikmatu naskhi. Nini hikma ya an-naskh? Linaskhi hikamun mutaaddidatun minha, ina naskhi hikma nyingi. Hapa sio hukumu, ni hikma, ni hikamun jamu ya hikma. Miongoni mwazo muraatu masalihil ibadi bitashri'i ma huwa anfa'u lahum fi dinihim wa dunyahum. Hikma ya kwanza ni kuchunga manafi'il ibadi, maslaha ya waja, kwa kuwawekea sheria ya kile ambacho anfa'u lahum, kina manufaa zaidi kwao katika dini yao na dunia yao. Athani atatawuru fi tashri'i hatta yablugha al-kamalu. Atatawuru, kule kuendelea katika kuweka sheria mpaka ifikie ukamilifu. Na baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam, tayari sheria zote zimekamilika. Kwa ni moja katika namna ya kukuza masala ya kisheria bado yanaendelea. Ukisoma madkhalu tashri'i utakuta maelezo haya yanayoonyesha sheria ilikuwa kila muda inafanyaje, inaongezeka kila siku, inakuwa. Mwisho wa siku baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam, kaondoka kwa kuwa ujumbe ushafanyaje, ushakamilika. Nikaja idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Masahaba akabishana, hii sura imekuja kuashiria nini? Wazee walioshiriki katika vita vya Badri wakawa wanavutana, wanasema bana, hii sura ninavyoiona imekuja kuonyesha kuwa baada ya kufanya shughuli zetu tumsabihi Allah sana, tumuombe msamaha, pia tubie kwake kwa wingi. Lakini Abdullah bin Abbas akasema, jamani, mimi nina rai, nahisi hii sura imekuja kuonyesha kuwa maisha ya mtume tayari yashamalizika, kwa kuwa ujumbe ushafanyaje, ushakamilika. Kwa hiyo imekuja kuashiria hivyo kwa sura yote. Baada hapo Umar alikuwepo kwenye kikao, akamwambia jamani, hata mimi nilikuwa na fikra kama hiyo aliyokuwa nayo nani, kijana Abdullah bin Abbas. Kwa hiyo ikawa ile fikra yake imefanyaje, imepita kwa dua ya Mtume alayhi salatu wasallam. Aliombewa dua kijana huyu na Allah akaikubalia dua yake, na ikawa inafanya kazi katika maisha yake ya kusoma mpaka ameondoka duniani. Hikma nyingine, ikhtibarul mukallafina, kuwapa mtihani wale wenye kulazimiwa na sheria.
Biistidadihim liqabuli tahawuli, kule kwa ajili ya kuandaa wao au kwa sababu ya kuandaa wao kukubali mabadiliko, min hukmin ila akhar, kuwatoa kwenye hukumu fulani kwenda katika hukumu nyingine. Warudahum bidhalika, na kuridhia kwao juu ya hayo mabadiliko, kwa ni sehemu ya mtihani pia. Jingine, ikhtibaru almukallafina biqiyamihim biwadhifati shukri idha kana naskhu ila akhaffa. Asema moja katika hikma ni kuwapa mtihani mukallafin biqiyamihim, kwa kule kusimamia kwao jambo la nini, biwadhifati shukri, kazi ya kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idha kana naskhu, pindi ikiwa anaskhi ila akhaffa, manake imetolewa katika hukumu ngumu kwenda katika hukumu nyepesi, basi ni mtihani pia, mtashukuru au mtaanza kulalama kuwa bora ibakie hii hii ngumu tumeshaizoea. Ni mtihani pia katika maeneo hayo. Wadhifati sabri idha kana naskhu ila athqala, pia na kazi ya kuvumilia itakapokuwa anaskhi imetoka katika wepesi kwenda katika hukumu ngumu, pia atakiwa wawe na subira katika hilo. Ni moja katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuweka ndani ya maneno yake au katika sheria yake na dini yake an-naskhu, ambayo inabebwa na an-nasikh wal mansukh. Nuadhi al-akhbaru, miongoni mwa maudhuatu ambazo tutasoma katika somo letu la usul fiqh ni al-akhbaru. Taarifu al-khabar. Al-khabaru lughatan an-naba'u, habari katika lugha ya Kiarabu ni an-naba'u. An-naba'u kwa maana al-khabar. Amma tasaalun anin naba'il azim, ay al-khabaru al-azim. Wal muradu bihi huna, na makusudio ya al-khabaru hapa, ma udhifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au wasfin. Khabar, makusudi yetu katika somo letu hili ni kile kilichotegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min qawlin, kutokana na kauli labda kasema, au fi'lin, au kafanya, au taqririn, au limefanyika jambo mbele yake kisha akawa hakulikataza. Inaitwa as-sunnatu taqririya. Kuna as-sunnatu al-qawliya, as-sunnatu al-fi'liya, as-sunnatu taqririya. Au wasfin, au ikawa ni sifa imma ya al-khulqiyya au al-khalqiyya, sifa ya kitabia au sifa ya kimaumbile. Waqad sabaqa al-kalamu ala ahkami kathirin min al-qawli, hakika imetangulia mazungumzo yanahusiana na hukumu ya mengi miongoni mwa kauli, maana yake yale ambayo ameyasema mwenyewe, nini hukumu yake, je, inatakiwa ifanyiwe kazi haraka haraka au iwe vipi, imebainisha katika darasa zilizopita. Hapa anazungumzia upande wa fi'il. Wa amma al-fi'lu fa inna fi'lahu sallallahu alayhi wasallam anwa'un, hakika matendo yake al-mufrad muhallab ambaye ni mudaf katika maarifa ni katika alfadhul umum. Fa inna fi'lahu, hakika matendo yake alayhi salatu wasalam anwa'un. An-naw'u al-awwal ma fa'alahu bimuqtada al-jibilla, yale aliyoyafanya kwa mujibu wa maumbile, kwamba maumbile yanalazimu afanye hivyo, ambayo pia ni moja katika uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwekea mwanadamu ili aweze kuishi, ale, avae na mengineyo. Na makafiri ilifikia wakati hawamtaki mtume kwa kusema ni mtume gani huyu anayekula na anayekunywa anaenda sokoni, mtume gani huyu? Ikaja wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mizan kwa maana al-adlu, kuwa kwa kuwa huyu mwanadamu miongoni mwa uadilifu ili aweze kuishi lazima ale, lazima anywe, aende sokoni, aoe. Ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukizungumzia masaili ya aljibilla ni kufanya matukio kwa mujibu wa maumbile. Maumbile yanamlazimu afanye hivyo. Kal akli, kama vile kula, wa shurbi na kunywa, wa naumi na kulala. Fala hukma lahu fi dhatihi, yani kula, kunywa, kulala hivi havipewi hukumu ala dhati, kusema kula ni sunna au ni wajibu, jambo hilo halipo. Au useme ni kila napata thawabu. Ukila cha halali unapata thawabu, lakini kula kama kula bila nia hakuna thawabu. Kwamba wala ufanyeje, ushibe tu jambo liishe. Nala nishibe nipate nguvu, nisome Qur'ani, nifundishe durusi na nini na nini, hapo ndio thawabu. Lakini kula tu kama kula hakuna ujira. Maana yake wengi tutapata hasara, kwa sababu hatutii nia. Wewe piga tu shashiba basi, nateuka tu na alhamdulillah. Alhamdulillah utapata thawabu sababu kushukuru ni sunna, lakini kwenye kula hujapata kitu. Fala hukma lahu fi dhatihi, yale aliyoyafanya kwa njia ya maumbile hayana hukumu katika dhati yake. Kuvaa pia, lakini ukivaa ile siri uchi ndani ya thawabu ni ujira. Navaa tu nipendeze, au navaa tu kwa sababu watu wanavaa, huna kitu. Walakin kad yakunu ma'muran bihi au manhiyan anhu lisababin, inawezekana yale ambayo ameyafanya kwa njia ya maumbile yakawa ni maamuran bihi, yani bwana yake ikafikia wakati lazima ule ni amri, unywe ni amri, ulale ni amri, kulingana na kia kuna sababu zilizopelekea huko. Au kuvaa ni amri ili usiri uchi, au kuvaa ni haramu kwa kuwa umevaa kitu ambacho ni si halali. Inaweza ikageuka hukumu yake kulingana na sababu ambayo iko mbele yako. Waqad yakunu lahu sifatun matlubatun kalakli bil yamin, na inawezekana ikawa haya ambayo ameyafanya kwa njia ya maumbile ikawa lahu sifatun, ulaji huu au kunywa huku au kulala huku au kuvaa ni sifatun matlubatun, kuna sifa lahu sifatun matluba, kuna sifa inayotakiwa. Kalakli bil yamini, mfano kula kwa mfano kwa mkono wa kulia, au ikawa ni manhiyun anha kalakli bishimali, kama vile kula kwa mkono wa kushoto. Inawezekana kule kula kama kula kuna sifa ya namna ya kula, ule kwa mkono gani na ule kwa mkono gani. Lakini tukio la kula kama kula halina hukumu fi dhati. Athani ma fa'alahu bihasabi al'ada, kuna ambayo ameyafanya kulingana na ada. Wal adatu muhakkama, na ada huwa katika sheria inafanywa ni sehemu ya kuchukua hukumu pale ambapo tumekosa Qur'ani, Sunna, ijma mpaka kiasi. Kwa hiyo ada inaweza ikatumika kuwa ni sehemu ya hukumu muda kuwa haiendi kinyume na Qur'ani na Sunna. Kasifati libasi, kama vile sifa ya uvaaji, famubahun fi haddi dhatihi, sifa ya kuvaa hili ni mubah katika hadi dhati, yani lenyewe kama lenyewe, fi hadi nafsihi ni mubah. Waqad yakunu ma'muran bihi au manhiyan anhu lisababin, yani shakuwa ni mubaha, maana yake ukifanya sawa, hujafanya sawa, lakini inaweza ikageuka hukumu yake ikawa ni maamuru kuvaa au ni manhiyu kuvaa, kulingana na kwa nini usivae, kwa nini ukataze kuvaa. Labda kuna sababu iliyopelekea nguo uliyokuwa nayo imma haifai kuvaliwa au ina marangi inavutia au sababu hizi inakuwa ni manhiyun anhu, au ikawa ni maamurun kulingana na wavaa ili ufanyeje, ni stiri uchi, kwa inakuwa ni maamuru. Lakini kama hali tu ya kuvaa kama kuvaa, hii haina, ni jambo mubah, wala halina si mandubu wala si manhiyun, mpaka ipatikane sababu ya kupelekea huko. Athalithu ma fa'alahu ala wajhi alkhususiyya, yale ambayo ameyafanya kwa njia ya khususiyya. Khususiyya kwa maana ni khalisa lahu min duni almu'minin, maana yake hii ni hasa kwake yeye kwa waumini, wala hawana amri nalo, hawezi kufanya hivyo. Hilo nalo fayakunu mukhtassan bihi, na kuwa ni haswa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kalwisali fi sawmi, kama vile kuunganisha wakati wa kufunga. Yeye alikuwa ikifikia magharibi hafuturu mpaka wakati wa daku. Kwa hiyo ilikuwa Ni hukumu kwake, na yeye akasema mimi si kama nyinyi, mimi nalishwa na nanyeshwa. Kwa hiyo kupitiliza kwangu mimi, maana yake shida yangu bado ninayo mpaka wakati wa iftari, dadaku huko usiku. Hii ni hasa kwake yeye. Kwa hiyo sisi hili halituhusu, ni khasatun lahu. Wa nikah bilhiba au wanikahi bilhiba, pia kuoa kwa mwanamke kujitoa muhanga mwenyewe, in wahabat nafsaha, sisi hatuna nafasi hiyo. Lazima ukapose, utoe mahari hata kama ni kitu cha thamani tu, lakini utoe chochote, sio kupewa tu majana, na hakuna hiyo. Nimekupenda sawa, nitaleta posa na nitatoa chochote hata 10,000 at least nionekane nimetoa nini mahari, tutasaidiana mbele mbele, lakini hapa ni toe chochote. Sisi hatuna nafasi hiyo. Hii ni hasa kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wala yakunu bil khususiyya illa bidalili, yani ukishasema kuwa jambo hili ni hasa kwa Mtume, lazima udaiwe nini? Dalili. Kwa nini? Lianna al-asla at-taassi bihi, asili hasa ya hukumu ni kumwiga Mtume, iwe ni sehemu ya kigizo chema. Kusema hii ni hasa kwake yeye, manake sisi hatuingii huko, utupe dalili ya khususia kama hizi ambazo tumeziona baadhi yake na nyinginezo ambazo tutazifanyia utafiti. Arabi'u ma fa'alahu ta'abbudan, kuna yale ambayo ameyafanya ta'abbudan, yani sehemu ya ibada. Fawajibun alayhi, hukumu yake ni wajibu juu yake, hatta yahsula albalaghu, mpaka ule ujumbe ufanyaje ufike. Liujubi tablighi alayhi, kwa ule wajibu wa kufikisha juu yake, ameyafanya taabudan, kufikisha ujumbe kama na mengine mengi. Sasa hapa inakuwa hukumu yake ni wajibu, lazima alifanye na ili dawa yake ifike. Thumma yakunu manduban, inageuka sasa hukumu yake baada ya kuwa lazima afikishe kwake ni nini? Ni wajibu. Ujumbe ukishafika hukumu yageuka. Thumma yakunu manduban fi haqqihi wa haqqina, kisha yageuka ile ule wajibu baada ya kufika nini? Ujumbe maeneo ya mbali, basi inakuwa ni sunna katika haki yetu, haki yake na haki yetu. Akifikisha wachache basi itakuwa inatosheleza. Ala asahi alaqwali, juu ya kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Maana yake ilikuwa ni wajibu, kila mtu lazima atoke akafikishe dawa, lakini kwa kuwa ujumbe ushafika na watu wengine wanaendelezea, inageuka sasa ni sunna. Ukisimamia hili ni sehemu ya sunna, sio wajibu tena, kama kauli ambazo ni sahihi za wanachuoni. Wadhalika lianna fi'lahu ta'abudan yadullu ala mashru'iyatihi, na hilo ni kwa sababu kule kufanya kwake taabudan kwa njia ya ibada, kwa ajili ya ibada, inaonyesha juu ya usheria wa hiko alichokifanya kwamba ni jambo la kisheria. Wal aslu adamu al-iqabi ala tarki, na asili kwa kuwa ni jambo la kalifanya taabudan, inaonyesha juu kwamba ni jambo la kisheria, lakini asili kukosekana kuadhibiwa au adhabu juu ya kuacha. Yaani kwa maana mtu akiacha kulingania haambiwi bwana wewe una dhambi utaenda kuadhibiwa na Allah, Mola atakuadhibu. Ule wajibu kashaufanya Mtume alayhi salatu wasalam kwa afikishia watu na ujumbe ushafika. Sasa waliobakia hukumu inatoka katika wajibu kwenda katika nini? Sunna, kulifanya hili. Ndio maana wengine ni wafanyabiashara wala hawaulizwi, na pia hawasimamii wanaofanya hiyo dawa, kwa sababu sio wajibu kwao. Aamue mwenyewe kwa hisani yake, kwa kuwa wewe ushaamua ufundishe, jukumu ni ukusaidie, si wajibu kwao. Ilikuwa ni wajibu kila mtu lazima atoke. Nafanya biashara lakini kuna mkulima kuna lingania, ni wajibu, lakini kwa kuwa ujumbe ushafika jambo linageuka sasa. Kwa hiyo hutoadhibiwa kwa kule kusema mimi bwana dawa nimesoma kweli, lakini ngoja nipumzike kwanza, ngoja nifanye biashara, nikikusanya ndio nafanya dawa. Hutoulizwa kulingana na nini? Ujumbe ushafanyaje? Ushafika. Fayakunu mashru'an la iqaba fi tarki, inakuwa jambo la kisheria kweli, lakini hakuna adhabu na mateso katika kuliacha kwake. Wa hadha haqiqatul mandubi, na hii ndio hakika nini mandubi, ambayo ikiwa ni sunna liko hivyo, ndio hakika yake na ndio sifa ya mandubi. Tukituo mithalu dhalika, mfano wa hili ambayo tunazungumza, Hadithu Aisha ambayo ni jambo la taabudan, annaha suilat, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliulizwa, Bibi Aisha aliulizwa, bi ayi shay'in kana an-nabiyyu alayhi salatu wasalam yabda'u idha dakhala baitahu, idha dakhala fi baitihi. Sababu dakhala ni fi'li lazim, kwa tunamnasibisha huyu ala naz'i al-khafidhi au isqatu al-khafidhi. Aliulizwa kitu gani ambacho alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anaanza nacho idha dakhala baitahu, akiingia nyumbani kwake anza na nini? Qalat bisiwaki. Wakiingia tu kabla ya yote mswaki, sio lete juisi hapo kidogo, mswaki kwanza. Falaisa fi siwaki inda dukhuli albaiti, anatoa sasa shekhe anasherehesha, falaisa fi siwaki, haikuwa katika kule kupiga mswaki inda dukhuli albaiti, wakati wa kuingia nyumbani, illa mujarradul fi'li, isipokuwa ni jambo tu, ni tendo tu ambalo amelifanya sehemu ya kiibada, fayakunu manduban. Yani haina maana kuwa ukiacha kupiga mswaki ukiingia kwako wapata dhambi. Hakuna kitu hicho. Yeye ashafanya hivi na ujumbe ushafika. Kwa hiyo kufanyia kazi hukumu inatoka kwenye wajibu kwenda katika sunna. Mithalun akhar, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anaasilisha ndevu zake wakati wa kutawadha, ile kuingiza vidole kama ni nyingi, mfano alikuwa anafanya hivi. Fatakhallalu lihiyata fatakhalilu lihiyati, kule kuziasilisha ndevu, kuingiza vidole ndani ili ufikie ugozi wa ndani. Laisa dakhilan fi ghusli alwajhi au fi ghasli alwajhi, haiingii katika kuosha nini uso. Unaweza ukaosha uso mpaka juu, lakini bila kufanyaje, bila kufodoa fodoa hizi ndevu. Utaulizwa kwamba kwa nini hujafanya hivyo, manake uso haujakamilika kuosha kwako. Hapana, hata yakuna bayanan limujmalin wa inma huwa fi'lun mujarradun fayakunu manduban. Asema hivi, haikuwa kule kuwasilisha ndevu kunaingia katika kuosha uso ili ipatikane bayani limujmalin, yani kwamba uso umetajwa, lakini miongoni mwazo ni nini? Takhlilu lihya, ambayo ndio unafanya nini? Unabainisha mujmal. Asema haiko hivyo. Mujmal maana yake ni kitu kimekuja kwa ujumla. Je, katika uso vitu gani vinaingia? Inaingia labda kugusagusa macho huku, au kama ni ndevu ku. Sasa ukishafanya hivyo unabainisha hii mujmal kwamba uso hasa maeneo yake mengine ni yapi? Ni kuwasilisha ndevu? Hapana. Yasema laisa dakhilan fi ghasli alwajhi hatta yakuna bayanan limujmal, yani iwe ni sababu ya kuwa hii mujmal imetafsiriwa. Hapana, sio hivyo. Inama huwa fi'lun mujarradun, kufanya kwake hivi ni tendo tu mujarrad, fayakunu manduban, na kwa nini ni sunna. Yani fi'lu mujarrad maana yake ni tendo kama tendo tu, si kwamba limekuja kwa malengo ya kutafsiri mujmal ilikuwa ndani ya nini, ndani ya Qur'an, kuwa miongoni mwa alivyosema Allah, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, imekuja katika sura ya nini, ya mujmal. Je, katika nyuso nini na ndevu ni katika sehemu ya uso. Je, kuziasilisha ndiyo inatafsiri hii uso kuwa miongoni mwa mambo ambayo yanatafsiri uso ni kuwasilisha ndevu? Asema haikuja hii kwa lengo hilo, bali imekuja kuonyesha tu kuwa hili jambo la kufanya hivi ni sunna, ni fi'lu mujarradun, wala haijafikia daraja ya nini ya kuwa ni wajibu kufanya hivyo. Maana nini? Kwamba kuosha uso si lazima ufanye hivyo. Ukifanya hivi haina maana kuwa akasema hivi ili iwe ni tafsiri ya nini, ya mujmal. Ni tendo tu kama matendo mengine ambayo alikuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni baadhi ya mifano michache ambayo inahusiana na matendo ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ni yanaingizwa au yaliyotegemezwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ima kwa njia ya aljibilla au bihasabi alada au mafaalahu ala wajhi khususia au mafaalahu taabudan. Yote ni katika ambayo tunaelezea au ni sehemu ya al-khabar. Tukija Allah akituafikisha tuangalia mafaalahu bayanan limujmalin binususi alkitabi au sunna.
Fawajibu ala hata yahsul albayan walwujubi tabligh alayhi. Kuja kuanzia insha Allah tabaraka taala kwenye kipengele hiki, sababu ni kipana na kirefu, kinahitaji tukipe muda wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum.